Kuhusu vijana wetu watatu ambao walipotea miezi mitatu iliyopita, Deusi Soka, Mlai na Mbise. Kama mnakumbuka, tarehe 19 mwezi Agosti 2024 tulitoa taarifa kwenye vyombo vya habari kwamba kuna message imetumwa baada ya vijana hawa kupotea. Sasa hiyo message imetumwa kwa mwenyekiti wa Chadema Temeke Bwana Benito. Message imetumwa kwa namba ya Soka. Hiyo namba ya Soka ilikamatwa kipindi Soka ameandamana kwa ajili ya bandari. Hiyo simu ikabaki polisi, simu yenye hiyo namba. Sasa polisi watakuwa wanajua hiyo simu iko wapi na ni nani anatumia hiyo simu. Namba ambayo ilikamatwa kipindi Soka ameandamana kwa ajili ya bandari, hiyo simu ikabaki polisi, simu yenye hiyo namba. Sasa polisi watakuwa wanajua hiyo simu iko wapi na ni nani anatumia hiyo simu. Namba ambayo ilikuwa ni ya Soka ni 06 73 70 39 86. Narudia 07 I'm sorry, 06 73 70 39 86. Na nilishawahi kufanyia press pia, hii nilishaisema, ambayo iko polisi sasa tangu kipindi alivyokamatwa. Ndio maana nikasema polisi watakuwa wanajua anayetumia hiyo simu ni nani na hiyo simu iko wapi. Hiyo simu ilituma message hii hapa, naomba niwaoneshe waandishi wa habari. Hii hapa kama inaonekana, na nitaisoma. Message inasema hivi: kutokana na migogoro ndani ya chama baina ya viongozi wenyewe, tumeamua kuondoka kwenda nchi jirani hadi uchaguzi wa serikali za mitaa utakapomalizika. Tutawajulisha ndugu zetu baada ya muda tuliko. Hiyo message imetumwa saa 5:47 AM asubuhi. Ya pili inasema, lakini pia tumeona maandamano ya tarehe 26 yanaweza kuingiza nchi kwenye machafuko. Tumeamua kuachana nayo, hatuoni faida zaidi ya kuishi bila amani ndani ya nchi yetu. Hiyo message imetumwa saa 5:48 AM. Sasa kama mlivyosikia hiyo message imezungumza kwamba baada ya uchaguzi wa serikali za mitaa tutawaambia tuliko na watarudi. Sasa kama ninyi polisi mnajua mwenye hiyo namba, mnajua anaitumia hiyo namba, kwa sababu sisi tunajua simu iko kwenu. Uchaguzi ule wa serikali za mitaa umeisha, umepita. Sasa kama uchaguzi umepita na hao vijana tunawahitaji, kwa sababu ndio ahadi ambayo umeituma wenyewe. Sasa tunawataka mara moja na tunawakumbusha kwamba uchaguzi umepita, waleteni hao vijana waendelee kulijenga taifa lao, kwa sababu wana haki ya kuishi kwenye hili taifa. Ni wazawa wa hapa, hii ni nchi yao, ni haki yao. Hivyo warudi kufanya majukumu yao ya kila siku ya kulijenga hili taifa. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana kwa kunisikiliza Watanzania, na niwashukuru sana waandishi wa vyombo vya habari. Niwatakie majukumu mema na